Meli hamna dogo.
Yeah, tuna jambo dogo, hali ya hewa umeiona, lakini mwitikio bado ni mkubwa, mambo yanaridhisha. Yeah.
Najiuliza kama Simba, amini hamasa ni hivi, hiyo siku itakuwaje kwa Mkapa?
Sitaki kukuhadisia, hiyo siku Benjamin Mkapa litakufa jitu, sio jambo dogo, jambo litakuwa kubwa, jambo la kinchi. Yeah.
Vipi lakini mwitikio unauonaje hapa Buza?
Kiukweli mwitikio ni mzuri, wewe mwenyewe unaona watu wamejitokeza kwa wingi. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kuliko hata tulivyotarajia. Hali ya hewa imekuwa ni ya kusuasua kidogo, lakini watu wamesema sio kweli, sisi ndio wenye Simba yetu. Wacha tuende tukasikia, tukaifungua hamasa yetu ilipo.
Lakini sasa akamvua kabaraka hivi.
Hivyo baraka, hivyo imeenda kufungua milango ya riziki kuelekea tarehe 6 siku ya Simba Day.
Wanasema nyota njema inaonekana asubuhi, nyota njema.
Mapema tu na ya kwetu imeweza kuonekana kwa uharaka zaidi. Yes.
Sawa sawa. Kuna mmoja alikuwa anazungumza naye akasema hivi, yani ile siku ya tarehe 6 ile sio uwanja wa Mkapa tu, ikiwezekana mpaka Uhuru yuko screen pale.
Yaani mimi nakwambiaje, hata kule nje ikiwezekana pale sehemu yangu mimi napouzia jezi wangetia na screen pale. Mimi mwenyewe naweza kukusanya kijiji changu pale wakaangalia mpira pale pale kwa Mimi mwenyewe na kijiji changu pale naweza nikakikusanya pale nje pale kwenye hema letu pale wakati ya screen watu wakaendelea kuenjoy burudani inayoendelea ndani.
Kijiji chako.
Sababu ule uwanja ni mdogo.
Uwanja wa Taifa.
Mdogo ule. Kwa tarehe 6 ule uwanja ni mdogo mno.
Kwa ajili ya vurugu lenu.
Sio mchezo.
Lakini kuna moja kama hukujaa ile ambayo ilipita.
Hiyo sisi hatuhusu. Sisi hatuendi na historia mbovu.
Mtajaza.
Alafu sisi ndio wa kwanza kwenye historia ya kujaza uwanja hapa Tanzania ni Simba Sports. Alafu huu ni muendelezo tu, sio kwamba ndo mara ya kwanza, huu ni muendelezo. Yes.
Kwa siku hiyo kivumbi. Wanasema kivumbi.
Yaani zaidi ya kivumbi. Ni zaidi ya kivumbi.
Wewe mwenyewe umejiandaaje? Kwa sababu ni sikukuu yenu.
Mimi nimejipanga vizuri kiukweli, ni sikukuu yetu na ndio maana unaona kila sehemu nipo naambatana na Simba wenzangu, wanachama, viongozi kwa ajili ya kutoa hamasa kuelekea siku yetu ya tarehe 6. Yeah.
Na hapa wewe mwenyewe na jezi zako Sunderland the only zinakwenda.
Yeah, niko live, mambo ya Sunderland the only one.
Watu wana
Siko nyuma. Yaani siwezi kutembea kizembe. Hii Simba ni sehemu ya kujipatia pia fursa. Ukijiongeza unakuwa na akili tu, unaona tengeneza ndani yako nyingine.
Kuhakikisha kwamba Simba Day kila mmoja anakuja na jezi mpya.
Kila mtu anapendeza. Yaani mtu asipokuja na jezi mpya mimi nitamshangaa. Kwa sababu uzi umetoka kipindi muafaka kwa wakati, yani unauvaa kwa muda muafaka, alafu muendelezo ile tarehe 6 kila mtu anakuwa ashapendeza. Hamna bugzi. Mlango unafunguliwa kwa msafara mdogo mdogo, mtu anaenda kuchukua siti yake, anasubiri lile burudani lile linalokuja kutangazwa pale siku ya Simba.
Hapa Tunda, hapa Ozu.
Yaani achana kwanza na Yaani achana kwanza na wasanii.
Meja Kunta.
Sisi wenyewe ni wasanii tosha. Alafu wale niongezea tu. Sisi wenyewe ni wasanii tosha. Alafu kuna lile burudani lenyewe la maingizo ya Simba Sports pamoja na wachezaji wetu waliotutumikia msimu uliopita. Yeah.
Ikipigwa mechi pale labda Simba Queens au tuseme kwa wanawake, wewe mwenyewe bora unaweza kucheza.
Mimi namba 9 ile naipiga vizuri. Yaani wangeniita tu. Ile namba 9 naiweka, sio mchezo.
Inabidi watoe hoja na nyewe tuwaone mkicheza.
Itabidi tumwambie semaji atupambanie na sisi kama mashabiki tupate mechi yetu.
Hebu washimbe Baby Mary nani namba 9 pena.
Sio mchezo, hayo magoli ninayoyatia hapo mwenyewe utakimbia.
Sawa, tumalizie kwa Dynamo, vipi unawazungumzia?
Dynamo timu nzuri na pia ni timu ambayo inashiriki katika mashindano ya Champions League. Kwa hiyo sina mashaka nayo, ni timu nzuri ya kujipima kwa ajili ya kuelekea ufunguzi wa msimu mpya wa 23-24. Yes.
Bana, mimi niwache na jambo lenu Buza.
Thank you, tuko live. Yeah.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndio nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Sio hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, Ukutana na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwa. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwa. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.